Na habari za kitaifa, tunaelezwa chama cha wananchi CUF kimeazimia kufungua kesi Mahakama Kuu ya Tanzania dhidi ya wakala wa usajili, ufilisi na udhamini RITA kwa kile ilichodai kukiuka taratibu za sheria ya wadhamini. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Katibu mkuu wa chama hicho Maalim Seif Sharifu Hamad amewaambia waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kwamba RITA imesajili majina ya bodi ya wadhamini wa CUF yaliyofikishwa kwake bila kujiridhisha juu ya uhalali wa majina hayo kama yameteuliwa na kikao halali cha CUF chenye mamlaka ya kuteua majina hayo. Aidha, chama cha wananchi CUF pia kinakusudia kuwasilisha maombi mbele ya Mahakama Kuu ya Tanzania kuitaka isimamishe kesi nyingine zote zilizofunguliwa na CUF hadi hapo shauri linaruhusu uhalali wa maamuzi ya RITA litakapoamuliwa.
Kwanza, kufungua kesi dhidi ya RITA kwa kukiuka taratibu za sheria ya udhamini, yaani the Trustees Incorporation Act Cap 318, kama nilivyonukuu vifungu mbalimbali hapo juu, kwa kutojiridhisha juu ya uhalali wa majina ya bodi ya wadhamini ya CUF yaliyofikishwa kwake na iwapo yamefanywa na kikao halali cha chama chenye mamlaka hayo kwa mujibu wa katiba ya chama.
Aidha, katibu mkuu huyo wa CUF amezungumzia kwa kirefu kile alichodai mwendelezo wa hujuma zinazofanywa na msajili wa vyama vya siasa dhidi ya chama chake.
Kuna taasisi kubwa na nyeti yenye dhamana kubwa katika nchi inaweza kufanya vitendo vya ovyo vya kughushi nyaraka kama hivyo. RITA ni taasisi inayobeba maisha ya watu ya kila siku. Licha ya kusajili bodi za wadhamini, inasajili vizazi na vifo, ndoa, talaka na inatunza wosia kwa ajili ya mirathi.
Chama cha wananchi CUF kimegubikwa na mgogoro mkubwa wa kiuongozi tangu mwenyekiti wa chama hicho Profesa Ibrahim Lipumba kurejea tena kwenye nafasi hiyo baada ya kujiuzuru kwa hiari yake mwenyewe. Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.